Unaweka wapi? Kwa nyumba. Mapepo isifanye nini? Isikuje. Bwana Yesu, Bwana Yesu sana. Maji nikiweka hapo itazuia mapepo isiingie. Haleluya. Maji itazuia mapepo. Nikijaza vitambaa, wapi vitambaa ya white? Hiyo niweke kwa kiti. Hiyo ingine niweke wapi? Kwa kitanda. Hiyo ingine niweke wapi?
Kwa meza.
Kwa meza.
Ama kwa mlango.
Na ingine niongeze kwa kichwa. Mapepo yakiona kitambaa yataenda.
Yanajua tu ni nguo.
Bwana sana. Ukuta watu wote wameweka vitambaa za white kwa kanisa wote. Sasa wamekuwa wasafi, wametakasika kwa sababu ya vitambaa. Bwana asifiwe sana. Mtu anatakasika kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu mimi nasemaga hata nikiombea maji kwa imani, nitaje jina la Yesu, utapokea uponyaji. Haleluya. Sihitaji kuweka picha yangu hapo nikupe. Ukichukua picha yangu kae naye kwa nyumba. Na hata siku moja nilikataa nikasema siwezi toa kalenda iko na picha yangu nipewe washirika waweke kwa nyumba zao. Mwingine awekangi kwa ukuta picha, anaweka pilo kwa pilo. Kwa pilo anaenda wapi? Akilalia analalia picha ya Israel. Pastor Israel. Asiote ndoto mbaya. Kwa sababu Pastor Israel akiwa hapo hata ndoto mbaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe sana. Wengine anatembea nao kwa picha anaweka ndani ya mpaka ya kibeti. Anatembea na Pastor Israel. Haleluya. Huyu si Yesu, ni Pastor Israel. Na ukitembea na yeye unatembea na sanamu. Hapa hakuna amen. Kwa sababu kuna watu kwa vibeti zao wako mpaka na uzi ya Israeli, mpaka kitambaa la uzi ya Pastor Ezekiel, mpaka na kitambaa ya Pastor Ezekiel, mpaka na maji ya Pastor Ezekiel, mpaka na mafuta ya Pastor. Bwana sana. Mpaka mwingine ameenda akanunua nyota kwa Pastor Israel. Kwa Pastor Ezekiel. Akanunua nini? Nyota. Ako na nyota ya kufanya nini? Ya kununua. Dunia hii. Hizi ni siku za mwisho na ni siku za hatari. Umenunua nyota, unatembea na nyota ya kununua. Bwana eh? Si yako, hiyo ni ya wenyewe. Rudisha, itakusaidia. Bwana sana, kwa sababu ukitembea na nyota ya mtu, hiyo nyota inamcontrol, si ndio? Inakucontrol, ina control mpaka mali zako, ina control mpaka masomo yako, ina control mpaka kazi yako. Ukipata mshahara, hiyo nyota inakwambia hiyo mshahara pelekea mwenye nyota. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wote walienda kununua nyota, kama alikuwa na ndoa hana, mimi najua hana. I'm sure ha. Nataka mniambie hivi, niulize tu swali. Yule mtu alienda kwa wale manabii wa kuzunguka na mguu mmoja hivi. Alafu akaenda huko akiwa na Bwana. Akitoka huko hiyo ndoa huwa inasimama. Ndoa inaanza kwenda round round round. Dakika moja ikipata njia inafanya nini? Bwana sasa. Haleluya. Watu wote, mtu yeyote anakuombeanga akizunguka na mguu mmoja ama akikula pilipili, anaitwa diviner. Naitwa, mnanielewa? Bwana sasa. Haleluya. Mtu yote anakuambia lete kuku tuchome, lete kuku tuombe nayo, lete mbuzi tuombe nayo, anaitwa diva.
Bwana sana. Enda leta mchanga ya shamba yenu tuombe nayo, anaitwa. Unachukua mchanga ya shamba unapelekea pastor. Mchanga yenu, shamba yenu unapelekea. Afanye nini?
Afanye
Eh?
upunguze kwa kuomba. Ukimpelekea pesa.
Bwana sana. Ndio hiyo shamba hiyo, hata mkipanda kitu isifanye nini? Bwana sana. Hiyo shamba hiyo anakuanga ameifunga. Dakika ya mwisho mtauza pesa, mtauza na mtakosa amani mpaka mpelekee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo inaitwanga uchawi. Sema uchawi. Siku moja mtu akwambie enda leta shamba pesa nini shamba mchanga ya shamba yenu tuombee. Mchanga ya nini? Mchanga inaitwa mchanga, ni mchanga ma mchanga ma msanga.
Mchanga ya shamba yetu.
Mshamba.
Shamba yetu.
Kiswahili saa nyingine.
Mchanga ya shamba yetu.
Mchanga ya shamba yenu unapeleka na upelekaji bure. Unafikiri unapeleka bure? On top of that unaongeza nini? Sac.
Sacrifice.
Ai! Umepeleka mchanga yenu na kuongeza nini? Sacrifice. Bwana sana. Hana haja na mchanga, ako na haja na nini? Na shamba. Bwana sana. Na hivyo ndio watu wanapeananga urithi wao. Sema nimekataa kudanganywa. Ni wangapi ambaye washaiombewa na chumvi? Inua mkono wako, usinidanganye. Shaiombewa na chumvi, inua mkono wako juu. Shaiombewa na chumvi. Ukaambiwa ufanye namna gani hiyo chumvi? Eh? Uoge nayo. Ndio nini?
Ama uweke jina ya mtu ndani ya chupa na maji na chumvi.
Uweke nini ya maji?
Jina ya mtu
Uweke jina ya mtu
kwa chupa na chumvi na maji.
na chumvi ya maji. Weke jina ya mtu ndani ya chupa na uweke nini? Chumvi.
Na uweke maji.
Kwani wewe sasa hiyo ukwangi mchawi? Si wewe ni mchawi? Unaweka mtu ndani ya chupa. Hai. Kwa hivyo kuna watu walifundishwa kuwa wachawi hapa na tujui. Eh? Yaani juu ni kufunga mtu. Unachukua jina ya mtu unaweka ndani ya chupa. Alafu unaweka chumvi. Alafu unaweka maji. Ai!
Anakwambia ukiomba uombe ukiangalisha mlango ya huyo.
Ombe kufanya nini?
Ukiangalisha huko uombe mlango ya huyo mtu.
Kiangalisha mlango ya mtu ukimroga.
Sasa ni ukweli kuna kanisa zinafanya hivyo.
Bwana Yesu sana. Hiyo ni uganga. Inaitwa nini? Uganga. Kwa hivyo walifundishwa, na unajua ukitoka hapa hivyo hata kama una maroho ya kuzunguka ukianza kuomba nasikia kuzunguka. Sia. Bwana Yesu sana. Roho ya kizunguzungu. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu.
Imewapata.
Kinapatanga nani kizunguzungu?
Divina.
Eh?
Divina.
Na wachawi ndio wanapatwa na nini? Na walevi na nini? Kizungu. Bwana Yesu sana. Sema nimekataa kugangwa in Jesus name. Na nimekataa kufanywa mganga in Jesus name. Na watu wote wanakaa kanisa ya Madiviners, unafika mahali unakosa ladha ya kanisa. Hapo najua hakuna amen. Unakosa ladha ya nini? Leo unakanga unasema Roho wa Mungu ameniongoza niende wapi? Catholic. Unakaa kabisa Roho wa Mungu ameniongoza niende wapi? NDC. Roho wa Mungu ameniongoza niende wapi? Independent. Roho wa Mungu ameniongoza nipeleke nini? Ati napeleka ujumbe, napeleka. Unapeleka nini? Nani amekupatia ujumbe?
Bwana asifiwe sana. Na ujumbe usimamangi, yaani ungoje upewe nafasi. Wakati wa ushuhuda tunasimama. Bwana asifiwe sana. Nimezunguka na Roho wa Mungu alikuwa amenileta hapa. Na Roho wa Mungu ananiambia hivi, pastor, nikuambie hivi, kuna maadui wanakuzunguka. Bwana sana. Na akaniambia nikuletee hii mafuta. Nikuletee? Mimi ukiniletea mafuta na kutandika naye. Bwana sana. Roho wa Mungu ameniambia amekutuma wapi? Hapa. Na akaniambia niko na maadui. Mimi najua niko na maadui. Hata maadui wakiongezeka, najua vita si vya. Kuna yule ananipigania. Amen. Masaa yanaenda vizuri. Nataka tuende kwa haraka. Amen. Tuende kwa haraka kwa sababu leo neno ambalo Mungu amenipa itachukua muda kidogo, na kuna watu wengi sana hapa nataka kuhudumia siku ya leo. Amen. Watu wamejaa mashida, mashida. Bwana asifiwe sana. Na Bwana akaniambia siku ya leo ni siku ya watu kukombolewa, ni siku ya watu kufunguliwa. In Jesus name. Kenya naongoza ibada.